Karibu.
Asante Baba Levo.
Yeah.
Kwenye hili kupitia Mama Samia, kama tunavyojua na kampeni yetu ni kwamba hana deni, basi hana deni hata kwa upande wa wananchi ambao wamesumbuka.
Yeah.
Mimi nimeweza kufanya interview na dada mmoja anaitwa Dativa, anaishi Bunju, na kwa kupitia Global TV tulimfuata mpaka hapo nyumbani tukamfanyia interview. Yeye alikuwa na tatizo ambayo figo zake zilikuwa zimebakisha asilimia chache sana kufeli kabisa na kuanza ile taratibu ya kwanza kusafisha damu ambayo ni dialysis, ambayo yeye angeanza kusafisha basi ingekuwa ni gharama sana, kwa sababu unajua usafishaji wa damu kwenye figo ni gharama. Kwa hiyo nikaitoa story yake, lakini kwa kweli kwa bahati nzuri sana baada ya siku 3 Mama Samia aliiona ile story na akatoa milioni 40 moja kwa moja Mloganzila, ikalipiwa na akaenda kufanya operation, na hivi sasa tunavyoongea ameshafanyiwa operation ya upandikizaji wa figo na anaendelea vizuri kabisa, na hata ile alishakata tamaa akajua kwamba atakufa kwa sababu ni Mtanzania ambaye ana hali ya chini na asingeweza kumudu gharama hiyo ya milioni 40. Kashafanyiwa na bado ni msichana mdogo ambaye alikuwa na ndoto na naamini anaenda kuendeleza ndoto zake.
Okay. Mmesikia hiyo. Hiyo mkiambiwa mama ana deni, watu wengine wanaongea, nyie bwana mnasifia tu sana. Anamgusa Mtanzania, habari inatoka, mama ana take action hapo hapo. Niliona hata kuna yule nani yule Mbaruku si nani alikuwa anazungumzia kuhusiana na maji, kuna kijiji hakina maji. Dr. Samia akaja kujibu pale pale kwamba nimekusikia, na tukamwona Jumaa Aweso akipeleka mabomba kwenye kile kijiji kwa spidi ya ajabu. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatufuatilia mambo makubwa tunayoyafanya, anafuatilia. Kwa kama kuna jambo unaona linaweza kwa namna moja au nyingine linaweza likasaidia Mtanzania mwenzako, linaweza likawasaidia Watanzania wenzako, liibue. Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwa ajili ya kuweza kusupport. Na tuko na Niva pia.
Naam.
Alisema Niva akasema Baba Levo, hii mama hana deni, nikiacha nitakuwa nimefanya makosa makubwa.
Mm. Mm. Ah, makubwa sana. Jamani, kama mnavyojua kwa majina anaitwa Niva. Naongea kuliko Baba Levo.
Ya ni kweli.
Vyuma vimekutana. Katika hii swala la mama hana deni, hivi juzi kati mimi katika ziara ya mama ya Tanga.
Ya.
Nimezurura naye kote kule mama.
Ya.
Nimepata bahati, yani nimeenjoy, nimegundua vitu vingi sana.
Ya.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia Baba Levo, naomba hili tushirikiane bega kwa bega kwa sababu mama kawalipia watu wa vijijini gesi jamani, kama mlikuwa mjui.
Umesikia hiyo?
Vijijini gesi wananunua shilingi 17,000 mtungi mmoja.
Umesikia hiyo?
Yaani kwamba ukinunua 17,000 mama amekulipia 50% kwanza. Kwa watu wa vijijini amesema mwenyewe, nadhani tumeona ile, waandishi wa habari wote mmeona.
Ya. Ya.
Si umeelewa? Watu wa kijijini, kama una babu yako, bibi yako yupo kijijini asisumbuke, anunui gesi kwa 50,000 wala 60,000. Ananunua gesi kwa shilingi 17,000. Yaani hiyo serikali imeshatoa nusu, ambayo ni mama katoa nusu na yeye mtu wa kijijini analipia nusu. Umeona mama ana deni katika swala la gesi, kawaokoa na makuni kuni, kufuata mbali kuni na vitu vingine.
Ya. Ya.
Cha pili, nimeona miradi iliyokamilika. Tusifichane hapa. Mimi nimesema naongea kuliko Baba Levo.
Ya.
Ile baba la Pangani da Bagamoyo si Pangani da ile kwa inasumbua sana daraja lile.
Ya.
Limeisha na ikiwa trip ya huko Baba Levo tutaenda kuona.
Tunaenda tuna safari ya tutakuwa na safari ya huku ya mikoa ya kusini ambako kaskazini tutaenda Tanga, tutaenda Arusha, tutaenda Moshi.
Yeah. Bwana huko kila kitu, mabarabara, mashule, mazahanati na kila sehemu ambayo ina usumbufu. Tena uzuri mama anasafiri na mawaziri wake. Wewe vipi? Nataka hii swali likamilike. Dakika 0 hapo kwa hapo. Kwa hiyo mimi ni shahidi namba 1. Niliyozurura na mama Tanga nzima. Hadi Bumbuli tumeenda huko.
Yeah.
Kwa hiyo hili sasa tunaloenda huko kwenye kubwabwaja, huyu bwana atasubiri.
Yeah.
Mimi waga sinaga bifu langu bovu, wote mnajuaga.
Yeah.
Kwa hiyo wabunge huko, sisi wageni wenu mjiandae, wakuu wa mikoa kama mkuu wa mkoa wa Tanga, rafiki yetu sana, ndani mama yetu ambaye na Tanga ambassador wale ndo alikuwa anawajali sana, na hata tukienda tutakuwa anaitwa Batilda Buriani.
Yeah. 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 Yeah.
Julian.
Yeah.
Yaani yule mama ni hatari, mchapakazi kweli kweli kwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo natumai na mikoa mingine tunaenda, kama tunaanza Morogoro, tutaenda Iringa, tutaenda Mbeya.
Yeah.
Natumai huko pia tutaenda kuangalia. Mimi mwenyewe kuna vitu nataka nikavishuhudia ambavyo sijavishuhudia kwa upande wa huko.
Yeah, na sisi sasa Niva, namna ambayo tunafanya kazi, sisi tunafanya kazi kama waandishi wa habari.
Ndio.
Sisi tunaenda, kwa mfano umetuambia kuhusu gesi na sisi hatujaziona. Kwa hiyo sisi tunataka twende kule tukashuhudie kama hicho unachokisema ni kweli, and then baada ya hapo ndo tunasema kwamba mama hana deni.
Yes. Hana deni.
Kwa hiyo kazi pekee tunaoifanya ni kwenda kumulika yale ambayo Yamesemwa hata kwenye utekelezwaji wa ilani ya CCM ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi. Sisi tutafika kwenye mitambo ya umeme.
Ndio.
Tumeambiwa kuhusu umeme, mitambo asilimia 90 imeshawashwa. Kulikuwa umebakia mtambo mmoja ambao umesema wanauwasha mwezi huu. Kwa hiyo tunataka twende tukaone, je, ni kweli imewashwa na umeme unaingia mtaani. Tutapata wataalamu watatuonyesha kitu kinachoendelea huko. Kwa hiyo kazi pekee sisi hatuendi kuongeza chumvi.
Ndio.
Naomba hili watu walibebe.
Ilieleweke.
Sisi hatuendi kuongeza chumvi. Sisi tunaenda kusema na kumulika kile ambacho kimefanyika kweli kwenye jimbo, kimefanyika kweli kwenye mkoa, kimefanyika kweli kwenye wilaya. And then baada ya hapo tukiona kimefanyika tunasema jamani, kwenye hili mama hana deni.
Hana deni.
Watu wa Morogoro, Iringa na Mbeya, mama hana deni team inakuja huko. Waandishi wa habari, gari ni waandishi wa habari zaidi ya 50, na sasa hivi tutakuwa na wasanii pia zaidi ya 50, kwa itakuwa ni magari mawili yenye watu zaidi ya 100 ambao ni maarufu na wengine ni waandishi wa habari, kwenda kushiriki kwa pamoja kuona maajabu yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake 4 ya uongozi wake. Kwa kifupi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama Watanzania tunashukuru kwa huduma yako, tunashukuru kwa namna ambavyo umekuwa mkweli na muwazi. Kuna namna moja au nyingine unapokuwa mkweli na muwazi, watu wanatumia hiyo hiyo njia kuweza kukushambulia mama yetu. Tumeona umezungumza kuhusiana na kununua umeme kwa ajili ya watu wa Arusha, Moshi, mikoa hii ya kaskazini, kwa lengo la kusaidia kustabilize umeme usiweze kuwa unashuka na taa zikawa kama kibatari. Viongozi wengi kabla hujawa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wengi walikuwa wananunua umeme, lakini hatukuwepata kiongozi wa kuja kutuambia waziwazi kwamba tunanunua. Kumbe leo hii ndio tunakuja kununua, kugundua kwamba tulikuwa tunanunua umeme, tunanunua umeme huko watu wa Bukoba wananunua umeme Uganda, lakini leo ndio tunagundua watu wa Tanga wananunua umeme pia kutoka Kenya. Tumegundua kama tuna mikoa ambayo iko pembezoni ambayo tunanunua umeme kutoka nchi tofauti tofauti. Watu wa Zambia pia wanatuuzia umeme kwa ajili ya watu wa Rukwa. Lakini hatukuyajua haya. Lakini wewe umekuja mkweli na muwazi, umeweka kitu hadharani. Jamani, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hicho ndio tunachokitaka sisi, ukweli na uwazi. Endelea kupiga kazi mama. Chochote unachokifanya sisi tutaenda kukimulika kama waandishi wa habari, kama timu ya online TV, kuhakikisha Watanzania wanaona kwa macho yao kazi uliyoifanya kwa miaka 4. Naitwa babake na Levo, Baba P, nikiwa na Niva aka
Mwite Baba Ilham, Baba Iklam, Baba Sam.
huyu tutamshusha Morogoro. Lakini pia nimefurahia historia yako mama yangu Hilda. Nachoweza kusema ni kwamba tutaenda kwenda kumulika tuone, je, hicho unachokihadisia ni ushuhuda wa kweli? Yule mtu kule aende aseme mwenyewe ili tuone kama kweli aliguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, Mama Hana Deni season 2, Morogoro, Iringa, Mbeya.
Mbeya.
Thank you. Yes, ngoja tushike bango, leta bango hilo.